Kila taifa limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kuwa linawaletea maendeleo wananchi wake, maendeleo ambayo kila mmoja atanufaika nayo na kujitokeza kifua mbele kujisifia kwa utaifa wake. Lakini wote tunakubali ya kuwa kwa sasa hakuna maendeleo yanayokuja bila teknolojia. Kila kitu kimekuwa kikifanyika kwa teknolojia ya hali ya juu ili kuhakikisha ya kuwa kunatengenezwa vitu bora na vyenye kuleta ufanisi zaidi ili kurahisisha maisha ya binadamu katika matumizi ya vitu mbalimbali. Leo nitakuletea majiji matano nguli ya teknolojia duniani. Nitaanza na Bangalore nchini India. Kutokana na mtandao wa Career Addict, tunaelezwa ya kuwa hili ni jiji la kwanza katika uendelezwaji wa teknolojia duniani. Tunaambiwa ya kuwa ndiyo jicho la nchi ya India katika masuala ya IT. Ni jiji lililowekeza katika vijana wadogo wenye kuutaka utajiri kupitia teknolojia wanazozigundua, huku wengi wao wakifanikiwa. Inasemekana mishahara yao ni wastani wa dola 8,690. Jijini Singapore nchini Singapore, kwa mujibu wa mtandao huo, kunatajwa kuwa ni sehemu nyingine inayovumbua teknolojia kwa kiasi kikubwa. Ingawa linajulikana kama jiji la huduma za kifedha, lakini waliamua kutengeneza kitengo chao cha teknolojia za kwao wenyewe kwa kuwekeza zaidi kwa vijana wadogo. Kuingia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, LinkedIn na Google kunatajwa kuchangia kuwa chachu ya vijana kujifunza teknolojia. Serikali ya nchi hii inasifika kwa kutoa pesa kwa vijana wake na kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujifunzia. Jiji la New York nchini Marekani halipo nyuma katika sekta hii, kwani nalo limekuwa likiwekeza zaidi katika vijana na teknolojia. Mishahara ya wahandisi wa software ni dola 106,770 kwa mwezi. Inakadiriwa ya kuwa jiji la New York lina kampuni zaidi ya 7,500 zinazofanya kazi ya kuzalisha teknolojia kila siku na zimeajiri zaidi ya watu 120,000. Jiji hilo limewekeza zaidi ya dola bilioni 40 kwa mpango wa kuinua vijana kwa miaka 5 katika teknolojia. Jiji la Stockholm nchini Sweden linatajwa kuwa ni jiji la 4 kwa masuala ya teknolojia. Limekuwa na malengo endelevu ya kuinua na kupambana katika teknolojia. Mishahara ya wanateknolojia nchini humo hulipwa kiasi cha dola 65,130. Jiji hilo limeshangaza wengi baada ya kugundua program za mitandao kama vile Skype na Ericsson imechangia zaidi ya dola bilioni 1.4 kwa miaka 5. Sweden inatajwa ya kuwa ndio nchi iliyopiga hatua zaidi katika teknolojia barani Ulaya. Jiji la London nchini England linatajwa kuwa la 5 katika teknolojia ulimwenguni. Wanateknolojia wa nchi hiyo hulipwa mpaka dola 56,610. Jiji hili limekuwa likipata uwekezaji mkubwa katika sekta hiyo kuliko jiji lolote la Ulaya kwa mwaka 2017. Kwa mwaka jana pekee jiji hilo limetengeneza zaidi ya dola bilioni 1 kwa program walizotengeneza. Kinachoshangaza zaidi kwa jiji hili ni licha ya kuwa wamewekeza zaidi katika sekta hii, lakini bado wanahitaji watu zaidi kuingia katika sekta hiyo, na jiji hilo limeajiri zaidi ya asilimia 13 ya wataalamu wa teknolojia. Kuna jiji la Seattle nchini Marekani, kwa namna moja ama nyingine limekuwa likiitwa jiji la teknolojia, lakini kwa mujibu wa mtandao huu wa Career Addict halikuingia katika majiji hayo matano yenye teknolojia duniani, kwani jiji hili limekuwa likiwekeza teknolojia na kupata wataalamu kutoka nje ya jiji hilo, lakini huwa halizalishi wataalamu wengi wa ndani. Licha ya sababu hiyo, lakini jiji hili hulipa mishahara mikubwa kwa wataalamu wa teknolojia, kwani hupata mpaka kiasi cha dola 118,000 kwa mwezi kwa mtaalamu mmoja. Maendeleo ya dunia hii yamebadilika, kwani hutegemea sana teknolojia ili kufanikiwa katika mambo mengi. Kwa sasa dunia ni teknolojia.